Kuahirisha kuachia projekti zake ambazo tulikuwa tunazisubiri kwa kina. Wabongo wanasema ni kwa sababu tu zimeachiwa projekti mbili kubwa konki kutokea kwa bibi anaitwa Zuhura, mwanamke ambaye sasa hivi anawatikisa sana maex wa Chibu D Diamond Platnumz, especially kwa wale ambao watu wengi mlikuwa mnategemea huenda siku za hivi karibuni wakarudiana. Bwana we, anaitwa Zuhura Zuchu mwenye muziki wake. Sasa unatamani pia kufahamu kwa nini stori zimekaa hivi kama ambavyo tunazizungumzia, ni kwa mujibu wa vyanzo tofauti tofauti. Bana, mara mwisho nakumbuka kupitia hapa hapa kwenye TV yako pendwa ya Hot Chamber nilikujuza kwamba Tanasha Donna ametupromise kuachia ngoma yake kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni ngoma ambayo ameifanya kwa miondoko ya hip hop, and I think sasa hivi jina kama amelichange ni tofauti na lile jina la kwanza ambalo tulijua ngoma itatoka. Sasa hizi ngoma zilitakiwa zitoke, jamani kuchapia huku zisoke tena. Zilitakiwa zitoke siku moja na ile ngoma ya na ile siku ambayo Zuchu aliachia project zake mbili, ambapo aliachia Jalo pamoja na Fire. Sasa miongoni mwa kitu ambacho wao wanatakiwa kujua mpaka sasa hivi ni kwamba mashabiki wengi wa T-Donna huyu hapa kutokea +254 Kenya wako Tanzania. Hivi hakuna ambaye hajui ukubwa wa ngoma ya Gere ambayo aliifanya Tanasha Donna mle ndani akiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, na ndiyo ngoma ambayo iliweza kutolewa pia kwenye rekodi za YouTube kwamba imepata views wengi sana. Miongoni mwa ngoma ambazo Diamond Platnumz amezifanya kumshirikisha mtu ama kushirikishwa, ndiyo huwa zinapata views wengi. Yani just ifuatilia tu wasanii wote ambao wamewahi kufanya collaboration na Chibu, ngoma zao ndio zimevunja rekodi kuliko ngoma zao zingine. Hiyo na kuachia mwenyewe, unaweza ukafanya research yako. Sitaki kukupa details hapa. Fanya yako utajua. Just fuatilia ngoma yoyote ambayo Diamond Platnumz amewahi shirikishwa na msanii yeyote, awe wa ndani wa nje, huwa zinavunja rekodi za views kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hii pia situation ilimkuta Tanasha mzazi mwenzake na Diamond Platnumz huyu hapa, ambapo mpaka sasa hivi kwa asilimia kubwa mashabiki zake wengi wanatokea hapa kwetu Bongoland. Na hii hapa inawezekana imekuwa ni sababu kubwa kwa Tanasha Donna watu wengi kusema ameshindwa kuachia projekti zake kwa sababu upepo wa Jalo na Fire kutoka kwa Zuchu umekuwa mkubwa, imebidi aweze kutulia down. Bwana, maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho kimemkuta Tanasha Donna, and unamshauri nini pia Zuchu kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Chibu? Inawezekana pia watu wengi mmekuwa mkitamani kumuona Tanasha Donna na Chibu D Diamond Platnumz wakirudiana kwenye mahusiano, lakini sasa hivi inazidi kuwa ngumu. Na hii tabia pia tuikumbuke kwamba Diamond Platnumz miongoni mwa wanawake wake ambao amezaa nao, huyu ni mwanamke wa tatu ambaye pia anajihusisha na mziki. Hamisa tayari tumeona anafanya mziki, Tanasha ndiyo huyo na Zuchu ndiyo huyu kabisa yuko pale kibindoni. Sasa Zuchu bwana yuko pale Wasafi, lakini Tanasha pia ikumbukwe hiyo kipindi anaachia projekti zake za Gere alikuwepo pale pale Wasafi. Kwa bahati mbaya yeye hakuwa lebo, lakini alikuwa anatoka na CEO mwenyewe ambaye anamiliki lebo ya Wasafi. Kwa hiyo tusiombe yakamkuta ambayo aliyokuta kina Tanasha Donna, kwa sababu Chibu tunamjua wenyewe wa Tanzania tabia zake. Kwa hiyo nafikiri kwa Zuchu kitachomlinda ni kwa sababu yuko lebo, hata kama penzi litaisha, lakini bado mziki ataendelea kufanya poa, kwa sababu dada yetu Tanasha Donna baada ya kuachana na Chibu tunaona kila kitu kwenye mziki wake ni kama kimeweza kuzimika. Hili liko wazi, mziki ule ambao tulitegemea kuona kwa Tanasha Donna and after yeye kuachana na Chibu ilitakiwa to prove wrong, lakini imekuwa tofauti. Ndio kwanza mambo kwa upande wake hayaendi vizuri mpaka sasa. So hii project ambayo tulikuwa tunategemea itaachiwa hivi karibuni, kwa bahati mbaya pia na yenyewe imekwisha kuzimwa, haitoweza kutoka tena mpaka pale ambapo yeye mwenyewe atapanga tarehe. Tulitegemea itatoka siku za hivi karibuni. Hapa nyuma ile siku Zuchu anachia ngoma zake, wengi tulitega masikio yetu tukisubiri kuona hip hop ya Tanasha Donna, mtoto kutokea +254 Kenya pale itakuwa kwa vipi na soundije, lakini imekuwa ngumu sana. Embu mshaurini Tanasha labda aje aishi tu TZA afanyie mziki wake hapa hapa, kuna vitu vinaweza vikatokea kwa upande wake. Lakini kwa ushauri wangu, ziko collab ambazo zinaweza zikamuinua Tanasha, zitampa promo nyingi kwenye media, lakini pia ngoma zitaenda mbali kama atafanya collab na Harmonize, lakini pia kama atafanya collab na Ali Kiba zitakuwa kubwa sana, kwa sababu watu watazizungumzia sana, kila mtu ataongea lake. Lakini ajue kwamba kwa mzazi mwenzake Chibu inawezekana matumizi yakawa magumu.
Baada ya kuona unaungana na maadui zangu eh. Sawa bana, si unazuia mitonyo yangu. Bwana, mimi ni kazini wako naitwa Samba. Nafikiri next time tutaungana pamoja pia hapa hapa.
Touch of Register.